Visa vya kina mama wajawazito kuvuja damu na kupoteza maisha au damu ya mtoto kupungua baada ya kuzaliwa katika maeneo ya jamii za wafugaji vimetajwa kuongezeka. Na katika sehemu ya Isiolo tatizo lipo, ingawa kuna uhamasisho wa kina mama unaoendelea kuhusu umuhimu wa kutembelea vituo vya kliniki kinyume na awali. Mwanahabari Hamza Yusuf amezuru eneo la Gabratula na kuzungumza na baadhi ya kina mama hao.
Imesalia saa chache Mama Halima Hussein kujifungua kijijini Garbatula, kaunti ya Isiolo. Mkunga wake Abshiro Gure anatumia mbinu ya kale kwa kumkanda tumbo angalabu Halima kupata mtoto salama. Ni shughuli ambayo mara nyingi inachukua muda, kwani hamna ushauri wa muuguzi. Matumaini ya pekee ni mkunga huyo. Baada ya subira subira ya muda nyakati za jioni, hatimaye Halima amepata mtoto salama. Ndiyo mbinu ambayo inatumika na wengi japo kwa usiri, kwa sababu ya masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya kaunti ya Isiolo.
A mother cannot escape. If you are pregnant, you have already been registered, and we are having a health application in that form that informs the mother, the CHV, and the facility that this mother is today due for first antenatal, the second antenatal, and up to the fourth antenatal care. She must visit.
Inakisiwa wengi huvuja damu na kupoteza mtoto au hata uhai wa mama. Mbali na dhana mbaya kuhusu hospitali, ni vigumu kumudu gharama ya upasuaji au hata matibabu. Lakini mambo yamebadilika na visa hivi vimepungua baada ya kuhamasishwa kuhusu umuhimu wa kutembea kliniki na kujifungua hospitalini. Rukia Ardofa alijifungua hivi majuzi katika hospitali ya Garba, mama wa kwanza kufanyiwa upasuaji eneo hili.
Wakina mama wengine wanaogopa kwenda hospitali, eti wanasema madaktari wanafanya vibaya nini, eti wengine wanasema daktari mwanaume anamfungulia mwanamke, ati wanasema ni mbaya, wanaogopa kwenda.
Dhana ambayo imetia uoga kina mama na badala yake kujifungua nyumbani.
Literally every home has got someone to look after. And therefore, we have reduced our death, maternal death, from 12 to 15 every year to last year, it's even unfortunate, we have gone to only 4. Last year we had 4. And this year, we want to completely even reduce.
Na si huduma ya kina mama tu ndiyo imeboreshwa katika hospitali ya Isiolo. Msongamano wa wagonjwa wa figo jijini Nairobi imepungua tangu mashine hizi kufumbuliwa.
Sasa ninatembea na huduma hapa ni mzuri sana, hata kama iko na gharama, ile dawa wananitapa hapa na hivyo nasikia kama inanisaidia hata hiyo stroke kuisha polepole.
Currently we are doing 10 patients in a day. We have two sessions. The first session is starting in the morning. We have 5 patients, a capacity of 5 beds. So we do 2 sessions in a day. That means we do 10 patients in a day, twice weekly. That gives a capacity of 20 patients.
Chumba cha watu mahututi yani ICU na mashine ya CT scan ni baadhi ya huduma ambazo zilikuwa nadra kupatikana kabla ya ugatuzi, hasa maeneo haya ya mashinani.
I cannot estimate, but it's on the higher 60 million. It's on the higher of 60 million. The whole thing, the whole thing.
Kuna another supply inakuja pande hizi.
Hospitali hii ni ya kwanza kaunti za wafugaji kubuni sehemu ya kuhifadhi oksijeni yani oxygen plant, hatua ambayo inarahisisha huduma mbalimbali.
Ni mahali ambapo hewa inatengenezewa, ile oxygen inatumika kwa patient, na tuko na big oxygen plant ambayo inaweza kusupply all the department, the required department like theater, we have department like huko isolation, na pia tuko na department nyingine kama NBU ambapo kuna watoto.
Kwa miongo kadhaa hali duni ya afya imekuwa donda sugu katika hospitali nyingi za wafugaji, lakini kuimarishwa kwa huduma eneo hili la Isiolo ni ishara ya kuimarishwa sekta hii maeneo mbalimbali nchini chini ya ugatuzi. Hamza Yusuf, KTN News, Isiolo.
Shukran Hamza Yusuf kwa taarifa hiyo. Kuntu mtazamaji, tugeukie masuala ya elimu ambapo mjarabu wa gredi ya 4 ulioanza Jumatatu iliyopita.